Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kimsingi kodi ya kitanda au tozo ya kitanda kwa sekta ya mahoteli, nyumba za kulala wageni na kadhalika. Hili sio jambo jipya, ni tozo ambayo ilianza tangu mwaka 2008 kupitia sheria ya utalii kwa lengo la kukuza utalii nchini. Na ilipofika mwaka 2013 ilitungiwa kanuni na kanuni hizo zikaendelea kutumika, na hapo hapo baadaye kupitia sheria ya fedha iliweza kupewa TRA kuisimamia na kuikusanya. Mwaka 2020 ilitengenezwa orodha kupitia Wizara ya Utalii ya mahoteli yote na sehemu za kulala wageni nchini nzima, kila mkoa, na orodha hiyo imeenda ikihuishwa kuhakikisha kwamba orodha ya sekta nzima ya utalii na kulala wageni nchini inakuwemo kila mkoa. Na baada ya kufanya hivyo, kwa sasa kinachofanyika ni kwamba TRA inaendelea kuelimisha wananchi, hasa wanaohusika na sekta ya mahoteli, kuwakumbusha wajibu wao, kuhakikisha kwamba wanatoza hiyo tozo na waiwasia serikalini kama inavyotakiwa. Tozo yenyewe ni 1% ya gharama ya malazi. Kwa mfano, mtu kama amelala kwenye hoteli ya shilingi 50,000, 1% yake ni shilingi 500 tu. Kama hoteli ni ya 100,000, 1% yake ni shilingi 1,000. Kwa hivyo ni tozo ambayo ipo kihalali tangu mwaka 2008 na kanuni zake za mwaka 2013, na lengo lake ni kukuza utalii nchini katika mahoteli, sekta nzima ya kulaza wageni nchini.